Yenu anaweza kukamata. Mimi sikataa kwa sababu mimi sikuwa mnafiki. Wako serious wale sokoni. Hawana kucheka. Hawayumbishwi. Na wale hakuna, yani kama wale ubaya wao kitu kimoja tu. Ubaya wa Simba wana bodi 4. Yanga wana bodi moja ambayo inasimamia usajili. Hiyo hiyo inaongoza kila kitu. Wale wasubiri vikao si labda bodi ile ikae, bodi ikae, bodi ikae iende kaunganisha kitu kimoja. Wale wakienda akiamka, jamani tunamtaka Mpanzu pale pale, hela iko imeshatoka kama bilioni 200 200 kama 300 300 wanaweka mezani, wanaondoka naye. Tofauti na sisi. Sisi mpaka tukapitisha kwenye mabodi manne. Mpaka bodi ya Nkai pitisha kama hii bodi ya nani mchezaji, mwisho wa siku ndo anakuja. Kwa hiyo zetu wana bodi moja. Bodi yao ikifanya maamuzi, imefanya maamuzi. Na kama inawezekana, mimi ninakwambia kama Elie Mpanzu mkataba wake kama ulivyokuwa mkataba wa Emmanuel Arnold Okwi miaka 11 nyuma, kipindi Okwi anatoka Yanga anaondoka nje, iko Yanga na mwekezaji ni mfadhili ni Manji, ndicho kinaweza kutokea kwa Elie Mpanzu kama watu wanakumbuka kile kitu, kwa sababu tunaamini viongozi wetu wa Tanzania au viongozi wa klabu ya Simba. Unajua Simba kila mmoja ana wachezaji wake. Toyagena ana wachezaji wake, Magoli ana wachezaji wake, Mangungu ana wachezaji wake. Sasa pale wameenda kukusanyika, ni Simba ni kama sokoni tu, kwenye soko labda la Kariakoo, Ilala, yale masoko yanauza embe. Embe inatoka Kiluvya, embe inatoka Tanga, embe inatoka Lindi, embe inatoka wapi, ndio kukusanyika sehemu moja pap. Kwa hiyo watu mnahesabiana, baada ya hapo kila mmoja anatoa faida yake. Na ndio maana wachezaji wakishataka kuachwa wanakwenda kukaa sehemu moja, wale wanajadili, bwana wachezaji wako wawili hawa wamefeli hawa. Wachezaji wako watatu hawa wamefeli. Kwa hiyo ukiona kama mimi Mangungu nimesajili wachezaji wangu watano, umeniambia wanne wamefeli na huyu ambaye yuko bora na kuna sehemu anamtaka, mimi nataka nipige hela. Sinapiga hela. Umenielewa? Kwa maana pale nje kutengeneza wenyewe wanakijua. Na ndio maana nikasema mtu shangae Elie Mpanzu kwenda Yanga kwa sababu wenzetu wako kimpira, sisi tuko kimajungu majungu. Umenielewa? Sisi tumekaa tu kimajungu majungu, lakini kimpira mpira iko kitu hakipo. Ukisema Simba klabu ya mpira inawezekana usieleweke duniani na watu hata makofi wakakupiga. Lakini sijawahi kumkubali Kibu katika mpira hata sababu sio mchezaji wa mpira. Haiwezekani wewe kila msimu baada ya kuongezeka kiwango unaporomoka. Namba za Kibu za msimu 2000 na ngoja basi.
Mtu anaenda Ulaya kaka.
Ulaya nini? Bilioni 2 na kama miaka 4 ya nyuma katumia bilioni 80 ngapi? 87 laki Simba.
Send off.
Of Simba.
Ndio nini?
Yaani ili kundi lilikuwa linaongozwa na baadhi ya watu ambao wana uwezo kidogo. Kundi hili lilikuwa na
Naam, karibu tena mwanamichezo, njoo tuzungumze yale ya kimichezo na tuyaweke wazi yale ya kimichezo zaidi. Jina langu ni Tyson, niko na mwenzangu Justin Mayunga na kisha picha na kwa ngavu kweli kweli kwa kisha nazidi kuonyesha gurudumu la sport. Karibu katika Sport Update ambao wanakutazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tumeona Mohamed Hussein Zimbwe Junior amedondoka na upande wa pili bado, lakini inasemekana tayari ashaenda upande wa pili. Niko na shabiki la CAF. Je, vipi kwanza mzee wangu?
Mambo fresh kabisa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama. Tupo salama kabisa tukiendelea kuugulia maumivu. Kwa hiyo mimi ninaamini maumivu yanaendelea.
Maumivu gani tena hayo?
Yaani kwamba jana sisi ndio tunaongoza kupewa thank you na wachezaji baada ya klabu ya Simba kutoa thank you. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaona mitandaoni kipi kilichochafuka. Mimi ninaamini msimu huu sisi wana Simba tuko kwenye hali ngumu kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tunatarajia hiki kipindi cha usajili, kipindi tunapewa thank you na sisi huwa tunatafuta wachezaji kwa ajili ya kusajili, lakini awamu hii viongozi wetu wako kimya kabisa. Kwa hiyo tunajiuliza kwamba kimya inakuja kwa kishindo au kimya ndio hivyo kimekuwa kimya. Kwa hiyo tunajiuliza mambo mengi ambayo hata kutafakari hatuwezi kutafakari. Mwisho wa siku tunalumbana wenyewe kwa wenyewe, mashabiki wengine wanasema hivi, wengine tunasema hivi. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, mimi nafikiri tuachie viongozi watakuja na jibu jipya.
Bana, Mo alizungumzia kwamba moja kati ya page aliposti kwenye Instagram yake alizungumzia kwamba mashabiki wa Simba wao watulivu, msiwe na haraka nyingi. Huenda kuna vitu vizuri vinakuja. Ndio maana tunaona thank you nyingi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Nafikiri Mo aliplay part kwa upande wake, na kwa mimi binafsi sikufurahishwa na Mo kuja kwenye mtandao kuja kuzungumza baada ya kutufanyia vitendo, kwa sababu Mo amekuwa akizungumza maneno mengi sana ambayo wana Simba leo hii tukiyafumua yote na tukimpelekea mwenyewe tukimwambia haya umezungumza wewe, anaweza akalia. Lakini pia mimi nataka nimwambie ukweli, sisi tunajua Mo pale ndani ya Simba anatamani kufanya mambo mengi makubwa, isipokuwa anashindwa kwa sababu kuna vidudu watu. Umenielewa? Vidudu watu ni vidudu aina gani? Kabla ya Mo kuja Simba kulikuwa na kundi linaloitwa Send Off Mwans Popo, Twayageni, Magoli, kuna mzee mmoja nimemsahau kidogo, lakini kundi hili lilikuwa linaongozwa na hawa watu wanne. Kipindi Mohamed Dewji anakuja, hawa watu ndio walikuwa kipaumbele Kuhakikisha lile mchakato wa Simba wanaleta ugumu. Kwa hiyo Mohamed Dewji baada ya kutaka kuja pale katika mfumo, ilibidi akubaliane nao kwanza hawa, kwa sababu alijua hawa ndio madoni wa kipindi kile ambacho Simba ilikuwa katika hali sio mzuri sana. Kwa maana alikuwa ajitoa. Kwa aliwaahidi kuwapa madaraka, lakini sasa hizi sasa baada ya kuwapa madaraka wamelewa madaraka, wanaamua kumpiga tajiri. Kwa hiyo tajiri anatamani kusema jambo lakini anashindwa, anatamani kusema jambo lakini anashindwa. Lakini mimi kama shabiki la CAF nasema tajiri, njoo utuambie ulichokuwa nacho moyoni, ili sisi wana Simba tukijue, tutajua namna gani hawa ambao wewe umewashinda, tutajua sisi namna gani wa kuwafukuza. Kwa hiyo nani, kuna vitu vingine unaviona kabisa viko ndani na tajiri anadukuduku navyo kusema, lakini anashindwa. Na ndio maana kila siku anasema nitasema, lakini kuja kusema kumekuwa kugumu. Leo hii lawama inamwangukia kwake yeye. Kwa mfano kama hivi kasema anatumia bilioni 86, 87. Mimi maswali yangu ya msingi yako kidogo naweza nikamuuliza tajiri. Mwaka 2021 alituambia ametumia bilioni 85. Umeni 85, yes, kama sijakosea kumbukumbu. Katika bila bilioni 85 tukijiuliza ndani ya miaka minne alitumia 85, ndani ya miaka minne ya mbele na maana akatumia bilioni 2 tafsiri yake, kwa sababu ili ongezeka sisi imeongezeka 2 kaja kusema milioni 87. Kwa hiyo tunajiuliza ndani ya miaka minne katumia nini? Pia bado watu wanamzushia Mohamed Dewji anadai, lakini pia haya maneno yanayosemekana anadai, waandishi hawatungi tu kwenye akili yao. Waandishi wanapewa kutokana na viongozi ambao wako ndani ya Simba. Na maana wale viongozi waliokuwa ndani ya Simba ni mamluki, wanatoa siri za ndani ambazo Mohamed Dewji wanazungumza naye, wanakuja kuzitoa nje. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Na maana hawa wapo sasa pamoja na tajiri, wao wako kivyao vyao. Na ndio maana wakiongeleka kitu ndani wao wanakuja kukitoa nje. Maana tajiri sio kama hivi. Nafikiri mmesikia wamesema kwamba watu hawataki tajiri Mohamed Dewji, wanasema asajili mpaka apigiwe hesabu ya pesa zake. Nani anatoa siri? Kwamba ni wale wale watu wa ndani. Na ndio maana sisi mwanzoni baada ya msimu kumalizika tulikuwa na watu tulikuwa tuwahitaji ndani ya Simba kuwapigia kelele, lakini pia tumeshangazwa kuona tena Salim Abdalla Try Again anarudi kwenye ada ya usajili, yani kuwa kwamba ni miongoni mwa bodi ya usajili. Yani tunajiuliza maswali ya msingi, ni huyu huyu aliyotuletea Pao Marijobe, huyu huyu aliyotuletea nani Msawadogo, huyu huyu aliyotuletea Chaji wa Bovu anarudi tena kwenye usajili. Tunajiuliza huyu tajiri ndani pale kuna nini? Kuna changamoto gani ambacho kitu kinachomfunga? Au kuna watu wanakwenda kumuonyeshea mambo ya ajabu kwamba ukifanya hivi utakufanya hivi? Ajitokeze hadharani atuambie misingi ya pale ikoje, kwa sababu wale wanaomuibia anawazungusha pale pale. Umenielewa? Wale wanaokwenda kumuibia kumletea wachezaji fake ndio wanayemzunguka pale pale. Sasa kila siku unawatumia hawa hawa ndani ya miaka 9 mzima au 7. Kwa nini wewe uone kama umefeli? Kwa hiyo cha msingi arudi awaambie ukweli, atuambie bwana fulani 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 afai, ili sisi tujiandae upya. Lakini kuendelea kukumbatia wale sisi hatutamuelewa. Leo hii tuna play part kwa Mangungu, Mangungu aondoke. Tutakuja sisi siku sisi mashabiki tutamwambia bosi ondoka. Umenielewa? Kama leo hii tumeplay part kwa Mangungu, wana Mangungu ondoka na hatukutaki, na hakuna hata shabiki wa Simba katika ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania ambaye anamkubali Mangungu. Na wale wote mnasikia wanamkubali Mangungu, wale wamepewa Tigo Pesa. Kwa masuala ya Tigo Pesa ndio wanamkubali Mangungu. Lakini nje na hapo hamna mtu ambaye anamkubali. Kwa hiyo kabla hajafikia kwake yeye anatakiwa ajue kwamba mimi nilikosea wapi na nilikofaulu wapi. Mimi naamini kwamba
Turudi hapa kwa wekundu wa Msimbazi. Mo Tajiri amezungumzia kwamba hawezi kutoa pesa usajili bila wekundu wa Msimbazi kumlipa hela zake.
binafsi kwanza niweze kufafanua, tajiri asianze kudanganya watu. Kipindi anakuja Simba alikuja kama mfadhili. Umenielewa? Kwa kama alikuja kama mfadhili, zile pesa zote alizozitoa alizitoa kwa shobo zake na mwafaka wake. Huwa anasema kila siku kwamba zile alitaka mwenyewe kuzitoa, kwa sababu mfadhili, sijawahi kuona mfadhili yoyote duniani eti kachimba kisima akadai kisima chake, iko kitu hakipo. Eti mwenye eneo bwana nipe kisima changu, iko kitu hakipo. Umechimba mwenyewe kwa shobo zako, watu wana play maji tu wanakunywa. Kwa hata Mohamed Dewji alitoa pesa kwa shobo zake, acha watu watumie. Na tunamwambia anayetumia fulani na fulani, yeye mwenyewe hataki kutuelewa. Kwa wale wanaotumia waendelee kutumia mpaka yeye mwenyewe atakaposema bwana mimi sasa hizi natosha. Na akitaka kuondoka, milango iko wazi. Umeelewa? Kwa nini milango iko wazi? Na maana tafsiri yake yeye kashindwa kusimamia misimamo ya nini? Ya msingi. Kwa sababu gani? Anatuambia ametoa bilioni ngapi? Bilioni 87. Inawezekana kweli, mimi siwezi kukataa kwenye mpira, najua fahamu mpira wote duniani unaonyeshwa kwa hasara. Tunamuuliza maswali ya msingi. Vipi kuhusu mabango yake ambayo anaweka Simba? Kila kitu ambacho anakitoa anaweka Simba. Lakini licha ya vipi ya mabango yake, alituambia akinukuliwa na nukuu, akizungumza kwenye redio bora duniani, akisema hivi, aliulizwa swali, kitu ambacho umewahi kununua kwa hasara katika maisha yako ni kitu gani? Alisema klabu ya Simba. Umenielewa? Tafsiri yake yeye klabu ya Simba ameinunua na ni mali yake. Sasa anamdai bilioni 87 nani? Bilioni 20 sawa kaekeza, bilioni hizo bilioni 67 na mdai nani? Na kati Simba mali yake. Kwa hiyo maana atuzunguka. Na kachasema hii kauli zaidi ya mara 4 kwamba Simba ni mali yake, anayemdai hela nani? Kwa aache kutuzingua. Cha msingi aingie front, na wale ambao si hatuwataki wafukuzwe waondoke, yeye aende kubaki, kwa sababu sisi tuko wengi, yeye yuko peke yake, sisi tunaona zaidi kuliko yeye. Macho 1000 anaweza kumzidi macho mawili.
Hawezi kuzidi macho mawili. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anajikanyaga, na akiendelea kujikanyaga watu wanapiga. Na wanatoboa siri ni wale wale wajumbe wake, na ndio maana waandishi wa habari wanapata cha kusemea. Umeelewa? Ingekuwa wajumbe wake hawatoboi siri, wasingepata cha kusema. Mimi huaga nasema kila siku, kujifunza kwa mtu sio dhambi, ni wakati sahihi wa kwenda kujifunza kwa Yanga huu jamani. Namna gani Yanga inavyoenda ni muda wa kwenda kujifundisha.
Kwa maana hapo naona Yanga uongozi ni bora zaidi ya wekundu wa Msimbazi.
Yaani Yanga sio bora 100%. Kuna baadhi ya vitu wanafeli. Lakini robo yao tukienda kumega sisi pale tutakuja kumekaa vizuri. Umenielewa? Kwa sababu gani? Mimi ninaamini namna GSM alivyokuja Yanga kuinvest, alikubali kuwa kama yeye ni mfadhili. Akaruhusu mchakato wa mabadiliko kabadilika. Waliokuwa vibaraka wote na wezi wamefukuzwa pale, tuliwaona. Kuna wazee walichukua ile timu kama mali ya baba zao na bibi zao, kumbe timu ni mali ya watu, wanachama, wakaondolewa. Sasa hizi mfumo wao umekaa kwenye mstari. Mtu ambaye anapewa pesa kwenye usajili ni mtu huyu. Kinachogombewa Simba mpaka leo hii watu hawataki kuondoka ni pesa za usajili, ndio zile zinatoka kwa pamoja.
Turudi hapo kwenye usajili. Tumeona klabu ya Young Africans ikipeleka ombi la kumtaka Elie Mpanzu pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mko tayari?
Hawa jamaa wana vita kubwa kweli kweli yani. Msimu huu tusipojishangaa tutakuta hadi tajiri Mohamed Dewji atataka kuja kumsajili. Mimi naambia wallahi hapa mimi nipo. Kwa kuwa jamaa wanavurugu hawa. Msimu huu msishangaa hata Mohamed Dewji akataka kumsajili. Unajua GSM anahitaji ulia. Hela nyie mjue yule. Yule Mwarabu yule anaga dogo. Utasikia tunataka Moni msajili hapa. Utasikia mpaka Mangungu anasajiliwa hapa. Tusipokuwa makini. Kwa hiyo wana Simba lazima tuamke. Na ili vuguvugu linaendelea hapa, mimi naamini atasajiliwa hadi hawa. Sio ameanza Mohamed Hussein. Umenielewa? Utasikia Mo mwenyewe, Twayageni Mangungu tusajili.
Watu wanaanza kwa Musa Bala Kante.
Kante labda tunaweza tukasema ni mchezaji wa nje ambaye alikuwa labda anahusishwa kuja na Simba. Lakini hadi ndani hapa hapa tunapiga bakuli.
Lakini ledi la Simba silikuwa sio kwa tayari.
Sasa dili la Simba alikuwa tayari, kwa sababu dili la Simba ingekuwa tayari ungemwona yuko Simba. Dili la Simba alikuwa tayari, lakini pia zile ni tetesi. Umenielewa, ambazo hazikukamilika. Kwa Yanga ndo zimekamilika, lakini kwa namna hiyo anakuja kutupiga hadi uani. Unajua unagombana na adui yako akiwa mbande. Ukimwona yupo karibu na msalani, wewe cha msingi ama nyuma ukimbie. Ndio maana mimi ninawaambia kwa mfumo huu Yanga tutakuja kusajili mpaka tajiri. Kwa sababu tajiri sikasubaa. Watu wanafanya mambo fronti, watu wanatoa hela.
Tajiri anadai.
Anatudai nani? Timu mali yake. Kwani timu mali ya nani? Timu ya tajiri, mali ya tajiri Mohamed Dewji.
Sasa hivi mnasema timu ya moto tena sasa hivi.
Yaani mimi nasimama hapa mbele kama mimi nitakuwa hata mtu yoyote ambaye anaamini mimi maneno yangu nimekosea, tutarudia yale maneno aliyosema mwenyewe Mohamed Dewji. Na ninaamini siongei kwa unafiki, naongea nikiwa na akili timamu. Timu ni mali ya tajiri Mohamed Dewji. Timu ya Simba ni mali ya tajiri Mohamed Dewji. Kwa hiyo Mo hatudai.
Sasa mbona anadai?
Maneno yake yanamfunga, na hii ameongea zaidi ya mara moja kwamba timu ni mali yake. Kwa hiyo sijajua labda anadai kiwanda chake, kwa sababu kile simu ukishachukua zinakuwa kama kiwanda tu kinazalisha mambo. Kwa maana anaweza kuwa anadai kiwanda chake, kuna mtu kampa pesa kumdai, sijajua, lakini Simba timu mali yake.
Wewe uone kama tatizo ndio kubwa sana, ndio maana wachezaji wanapewa thank you nyingi.
Hili sio tatizo kubwa. Umenielewa? Mohamed Dewji kwa timu mali yake na anataka kutuzuga sisi wa Tanzania kutuona kama mabumbumbu. Ndio maana anatuzungusha kona, mara anadai, mara hivi, mwisho wa siku anakuja front anasajili. Yule sawa sana wenyewe tunasema unapotaka kumwacha mke, umenielewa? Au unapotaka kumrudia mkeo ili arudi kwenye ubora lazima uwe na swaga nyingi. Kwa Mohamed Dewji akishaona amekosea huwa ana swaga nyingi. Yaani zile ni swaga za kutubembeleza sisi namna gani anakwenda. Ili aonekane yuko hivi, yuko hivi, nyie kipindi mnafanya hivi, mnafanya hivi, yeye mambo anafanyaje? Yeye anaenda. Kwa mimi ninaamini kama anatudai, sawa, ndio kwa labda anadai kwenye mali yake na sisi ndo mali yake, kwa sababu wana Simba wote mali ya Mohamed Dewji, kwa nini asitudai? Unanielewa? Ndio kwa labda katika viongozi wetu ambao tumewateua Simba ambao wamekwenda kuwa wajumbe ndio hao ambao wanawadai, kwa sababu Mangungu si yupo pale, mwenyekiti wa Simba ambao tumemteua wanachama. Kwenda kwa anamdai Mangungu, lakini klabu ya Simba ni mali ya tajiri Mohamed Dewji na wala Mohamed Dewji haidai Simba. Hivi vitu viko wazi. Na anayebisha aje tujue kubishana kwa hoja.
Huenda Young Africans wakakamata saini ya Elie Mpanzu.
Kwa kuwa wale jamaa wako serious. Mimi na ningekuwa kama tumekaa kwenye level hivi vyote tusingekuwa tunatushinda.
Kinyewe bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho.
Hata kama tumeshika nafasi ya pili kombe la shirikisho, kufika nafasi, unajua sometimes unajua tuongee kitu kimoja. Kuna mpira ambao unachezwa uwanjani, timu ukajua bora hata kwa kucheza mpira. Na unaweza ukafika mahala kwa bahati. Unajua binadamu, kila binadamu ana bahati yake. Na hata hivi vitu vina bahati. Huenda kuwa labda Simba tumecheza fainali kwa bahati na wala sio kwa uwezo ambao tulikuwa nao kwa 100%. Umenielewa? Kwa sababu wenyewe tulikuwa tunajenga timu. Unapojenga timu kuna namna imefika. Kwa maana mimi naamini miongoni mwa bahati yetu msimu huu kucheza kombe la shirikisho ambao ni fainali. Kwa hiyo sionekane kwamba sisi tulikuwa bora 100% kwa kucheza pale. Pale unaweza kucheza hata kwa bahati, unaweza kuna timu zingine. Kulikuwa na Marumo hapa. Alifika nusu finali kwa akateremka daraja. Huwezi ukasema bahati hao walikuwa bora. Umeelewa? Kwa muda mwingine usichukulie hivi kitu kama kigezo cha kukufanya wewe sasa ubadilike kiakili uonekane umefanya jambo la maana. Hapa cha maana hamna. Umeelewa?
Kitu ambacho sisi tunachokililia kama wana Simba, tungekuwa tunapata fursa sasa ya kutokea na kusema, mimi ninaamini tungekuwa bora zaidi kwa sababu tunalilia vitu vya msingi.
Young Africans wakaenda mbali zaidi, wanamtaka mpaka Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh wa kumpata hao ni vigumu kwa sababu Che Malone Fondoh tuna uhakika mkataba wake bado mwaka mmoja, na wale jamaa wa Arabu wameshaweka mzigo, na mimi naamini muda wowote utasikia anatambulishwa kwa upande wa pili ambako ni kwa Waarabu ambao wana hela nyingi. Lakini kama kuna wachezaji wengine ambao wanataka Simba atasaliwa nao hajatakiwa na nje ya nchi, mimi naona tabaki. Na ndio maana sema mimi kitu kimoja ambacho nashangaa kitu kimoja tu bana. Unajua kuna wakati ukweli ni mchungu. Nimeshangaa sana Valentine Noma, thank you katoa mwenyewe. Fabrice Luamba Ngoma, thank you katoa mwenyewe. Okejepha, Mavambo, Mohamed Hussein. Tunajiuliza Shabalala, sio Shabalala. Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, Kibu Dennis, hawa wanangoja nini kutupa sisi thank you?
Kibu sipo Nuru afanya mazoezi.
Nani?
Yuko kwenye majaribio.
Sasa toe thank you. Unajua kuna wachezaji hawastahili kuchezea Simba. Yaani tuongee tu ukweli.
Leo unamkataa Kibu.
Yaani sio Kibu tu. Kibu hajui mpira.
Wewe unamkataa Mzamiru.
Mimi ndo nakwambia. Ngoja kwanza. Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis. Tunawaomba na wao watupe thank you. Yaani mimi binafsi chama shabiki nawaomba na wao watupe nini? Watupe thank you.
Leo unamkataa Kibu.
Nani? Ulaya hata wauza madafu wako Ulaya.
Yuko Norway kaka.
Ngoja kwanza.
Yuko Marekani kaka.
Ulaya hata omba omba wapo, wauza madafu wapo. Kwa kwenda Kibu sio swala la ajabu. Kwenda Kibu swala la ajabu Ulaya. Kwani hao omba omba sio wamefika Ulaya, hao wapo Tanzania hao.
Au kisa kakataa kucheza timu ya taifa kaka.
Kakataa timu ya taifa wapi?
Chana.
Hata kama angekubali kwenda timu ya taifa, mimi sioni kama kuna impact ya Tibu kwenye timu ya taifa. Yaani hata kama kutokataa kwake mimi sioni kama kuna sababu ya msingi. Kwa hiyo kwenda kwa Ulaya sio sababu. Hata waosha vyombo wadada wa kazi wako Ulaya. Kwa hiyo kwenda Ulaya kwa Kibu, inawezekana ukaenda tu kama mbeba viatu kule. Kwani nyinyi hamjui kwamba kuna timu zinaajiri wabeba viatu?
Ulaya. Si?
Wapo wabeba viatu kwa sababu mtunza vifaa atakuwa nani? Lazima utafute mtunza vifaa. Kwa hiyo Kibu anaweza akatafuta kwenda Ulaya kama mtunza vifaa wa timu fulani. Kwa hiyo sio swala la ajabu.
Leo unamkataa Solemba.
Yaani hakuna, yani hapo ndo tumepigwa kabisa za uso kwa sababu hawa wachezaji kwanza eji zao zimeshaenda. Kama wewe Shomari Kapombe na wewe Mzamiru Yassin. Si wachezaji wa kuja kucheza Simba. Kama Mohamed Hussein kaaga mwenyewe.
Yaani
Mimi nilitarajia na hao na muda wao sasa wa kuaga. Watu waage, tunawaomba watu waage. Yaani tunawaomba yani.
leo unamkataa Baba Esther.
Watu waage, ndio nakwambia sasa tunawaomba watu waage. Kama Mohamed Dewji anatengeneza Simba ijayo, hawa tunawaomba watu waage. Kama haijengwi timu tuendelee kusaliwa nao, tuendelee kuwalipa mafao kwa sababu hao sio wachezaji wa kukaa tena Simba, hao wachezaji wa mafao. Umeelewa? Kwa sababu kila siku unavyozidi umri unakwenda. Baba Esther leo ana mtoto ana miaka 22, alafu ukimuuliza mwenyewe kwenye age yake sana miaka 400 yule.
Wekundu wa Msimbazi wana ania saini ya striker Force ambaye mwenye asili ya Guinea, namzungumzia sasa Mabululu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unaona ni striker ambaye ataenda ku impact timu ya Fadlu Davids kama anavyotaka.
Yule Mabululu ukija kumwangalia umri wake sawa sawa na Murtaza Mangungu. Umri wa Mabululu sawa sawa. Yaani tuongee tu uhalisia.
Seka anamtaka.
Sasa hata kama unamhitaji umri sawa, lakini pia kule kashapata majeruhi na mchezaji kama mkubwa kama Mabululu umri wake. Unajua Mabululu sio mchezaji mzuri wa kutisha watu, isipokuwa gari limewaka jioni. Umenielewa? Umehangaika mchana kwenye matope, jioni ndio umeliwasha.
Mechi ilikuwa mechi ya robo finali hapo kwa Mkapa.
Umesikia? Hata kama tulikuwepo mechi ya robo finali, ukiangalia namba za Mabululu haziwezi kuwa sawa na zile ambazo tunazihitaji. Umenisikia? Kwa hiyo kwenda kumchukua Mabululu sawa sana, hata ungenichukua mimi nikifanya mazoezi naweza nikacheza. Sio Mabululu. Mimi sinakwambia uwezi kwenda kufukuza.
Klasi ya Mabululu mchezaji mkubwa.
Ngoja kwanza. Tunalalamika Kapombe mzee, unaenda kumchukua Mabululu wa nini sasa? Tunalalamika Mzamiru Yassin mzee, unaenda kumchukua Mabululu wa nini?
Sasa anatengeneza Simba mpya.
Simba mpya anakucheza na wazee. Kama ni hivyo unasikia kocha anataka hela Sonioni, wanchukue hela Sonioni aje. Kocha anamtaka hela Sonioni, wanchukue hela Sonioni aje. Kwani hela Sonioni na mpira anajua? Sio kwamba kila anayecheza uwanjani ni mchezaji wa mpira. Sasa hizi mpira jamani sio uzoefu. Ni talent ya mchezaji. Ndio maana mimi huwa nawauliza watu. Lamine Yamal mpira kazoea lini? Miaka 17 mchezaji ana Euro, ana ligi, ana kila kitu. Kwa mpira sio uzoefu, yani mpira unaweza kuchukua vijana ambao wanajua mpira wakaweka uwanjani wakapiga mbungi.
Bana Ahmed Ally amesafiri, ameenda nje ya nchi, ameenda Norway kuleta kiungo wa kati, mchezaji anafanana umbile la Caicedo pale ndani ya klabu Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa huyo kiungo anacheza namba 2, anacheza namba 3, anacheza midfield, anacheza namba 10. Kiungo wa ajabu. Model yake kama Erasto Ediado Nyoni, mchezaji ana umbo kama la Caicedo.
Binafsi nataka nimwambie bwana yangu, ndugu yangu Ahmed Ally. Tunamheshimu sana. Umenielewa? Lakini kuna wakati aache kutupanga.
Baba amepangiwa.
Sisi sio embe za sokoni.
Kwamba unachukua kwamba umechukua hapa, umechukua hapa, unazipanga sehemu moja. Sisi binadamu tunauelewa.
Yeye kasema midfield design hiyo.
Umenisikia? Lakini pia kuna watu ambao wanawadanganya hata daraja la elimu wamemzidi yeye.
Kiraka.
Umenielewa? Si wakati wa kutupanga. Tunachohitaji ukweli ili kujenga Simba yetu. Tunaamini yeye kitengo chake afisa habari. Kuwa afisa habari sio ndo uwe comedy. Iko kitu hakipo. Umenielewa? Tunaamini usajili bora unakuja ukiwa vizuri na kwenye namba mzuri na wala sio kudanganya watu. Kwa hiyo kama anaenda kuleta Caicedo si nani yoyote usidanganye. Mwaka jana satuambia bahari itapasuka hapa. Ilipasuka. Sisi tumepasuliwa sisi mara tano.